Yes, uhali gani? Karibu tena katika kilinge cha kimichezo, tukaitazame taarifa ya kimichezo ambayo imejiri kwa hapa nyumbani Tanzania. Ikumbuke ya kwamba msimu uliopita katika kikosi cha Young Africans, moja ya majina ambayo alikuwa anatajwa mara nyingi na kutamkwa kama ni mchezaji bora ndani ya kikosi hicho ni YACOUBA SOGNE, raia kutoka Burkina Faso. Huyu mmoja wa wachezaji ambao waling'ara kweli kweli, lakini pia mwanzoni mwa msimu huu ambapo amepata nafasi alionekana kushaini kweli kweli ndani ya kikosi cha Nasreddine Nabi na watu wengi kutia taswira zao kusema ya kwamba YACOUBA SOGNE hana mpinzani. Lakini baada ya kupata majeraha bwana, watu wakawa na wasiwasi mkubwa kweli kweli kama YACOUBA SOGNE atarejea leo ama kesho. Lakini siku ya leo imevuja klipu fupi ambayo inamuonyesha YACOUBA SOGNE akiwa anakula tizi la taratibu akiwa peke yake, nikiwa na maana anakula tizi katika program maalum ambayo wamemtengenezea Young Africans. Hii ni kuonyesha kwamba muda na wakati wowote YACOUBA SOGNE atarejea kama walivyoandika Young Africans kupitia ukurasa wao wa Instagram, wakiandika kwamba chuma kinarejea. Pasi na shaka yote, zimesalia siku chache kumshuhudia tena YACOUBA SOGNE akirejea. Lakini pia watu wengi wanawezekana wakawa wanajiuliza, je, akirejea YACOUBA SOGNE ana nafasi tena ya kucheza kwenye kikosi cha Young Africans ambacho mpaka hivi sasa akijaruhusu kupoteza mchezo wowote kwenye ligi kuu soka Tanzania bara? Lakini pia watu wanaweza wakahoji pia, nani atampisha YACOUBA SOGNE akacheze kwenye nafasi ambayo alikuwa anacheza mwanzoni mwa msimu huu, na je, atarejea katika ubora ambao alianza nao ama ubora ule ambao alikuwa nao msimu uliopita? Yote kwa yote, unaweza ukaandika komenti yako hapo. Je, YACOUBA SOGNE tunamuona wapi ndani ya kikosi cha Young Africans? Lakini cha msingi zaidi nikwambie tu, nilikuwa ni mimi James Sebo ambaye nikuletea taarifa hii, lakini pia hii ni Bona TV. Usisahau kusubscribe, kushare na comment kwa yote mazuri ambayo unapata ndani ya Bona TV.